Nikifikiria haya mawazo na hali nilokuwa nayo mwenyewe, nilikuwa naona, nilikuwa na macho yangu, lakini sasa hivi imefikia hadi hatua mimi sioni mimi. Kwa hiyo hata kula sio kama nakula, ninakula tu ili mradi nisife.
Da, mtazamaji, huyu ni dada.
Kuhusiana na chakula, yani chakula kwangu imekuwa sasa hivi ni kitu ambacho naweza nikala saa nyingine, yani kidogo tu ili mradi nisife. Kwa sababu nikifikiria haya mawazo na hali nilokuwa nayo mwenyewe, nilikuwa naona.
Mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu, kama kawaida yetu bana, sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotendi sana mtaani. Tupo na dada yetu Latifa, tumekuja kumtembelea leo kujua hali yake anaendeleaje, maana siku za nyuma alikuwa na matatizo ya macho, alikuwa haoni vizuri. Lakini tukasema hapana, tusikae kimya sana, kuna watazamaji wanataka kujua anaendeleaje. Leo tupo naye. Dada, habari ya saizi?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Unaendeleaje lakini?
Kama mnavyoniona.
Leo alhamdulillah tumeona umetoka nje. Saizi vipi, macho yana unafuu kidogo?
Macho bwana yanauma bado na kichwa. Ila sasa hivi kidogo nafuu.
Saizi uwezo wa kuona umeanza kurudi au bado hali ni ngumu?
Sasa hivi ndo yani ndo kuona ndo kunapotea kabisa. Siku zinavyozidi kwenda ndo kabisa, yani naona hapa kwa mbali sana. Sana sioni yani kabisa.
Hauoni kabisa. Kwa jinsi ulivyo, ni nani aliyekusaidia mpaka umetoka nje na unaona ukiwa na mti mkubwa kabisa hapa? Vipi lakini?
Safi, ananisaidia anajulikana. Ni ndugu yangu yule ambaye nakaa naye. Ndo anayenisaidia matatizo nilokuwa nayo.
Hatujamuona na ndio maana tumeshangaa kuona Latifa upo nje. Hatujajua ametoka kidogo au labda.
Yupo, sema yupo huko, anahisi ameenda dukani kununua vitu.
Kwa hiyo huduma anayokupatia ni kama hii, anakutoa nje baada ya
Ananiingiza ndani.
Kwa hiyo kuna muda rasmi wa wewe kutoka nje na kurudi ndani.
Kama asubuhi hivi anakuwa ananitoa kidogo, napigwa pigwa na jua, baadaye ananirudisha ndani. Na jioni, ikifika jioni ananifanyisha fanyisha mazoezi kwa sababu nao mguu nao ulikuwa umekataa. Ndio maana nashika na gongo hili linakuwa linanisaidia.
Kwa hiyo kumbe sio macho tu.
Na mguu.
Mguu nao unakusumbua. Ah, I say. Pole sana.
Asante.
Lakini kwa jinsi ulivyo mpaka hivi sasa, wewe unavyoona kuna mabadiliko yoyote au hamna mabadiliko kabisa?
Kusema ukweli, yani naona kama ndo maradhi yanazidi. Yani yanazidi badala ya kupungua.
Yaani hali inazidi kuwa mbaya zaidi. Najua na naelewa Latifa, mara ya mwisho ulikuwa na mjomba wako kwenye lile sekeseke la wewe na mama mkwe wako, uliandamana na mjomba wako na mkaenda, kuna dawa umeenda kuimwaga. Kwanza tuanze na mjomba. Yeye yupo wapi mpaka hivi sasa? Na taarifa anazo, anajua kabisa kwamba hali yako ni mbaya zaidi, japokuwa anajua kuwa unaumwa.
Kuhusiana na mjomba, kama nilivyowaambia siku zile, huyu ndugu yangu hapa alituma habari kwamba afikishiwe ili akitoka kwenye mambo yake aweze kunitafuta, lakini bado hajafika.
Bado hajafika.
Ila alisema leo jioni lazima atafika kwa sababu kuna dawa alikuwa anajaribu kuzitafuta kwa ajili ya hili tatizo langu.
Kwa hiyo sasa anapokuja awe amekuja kamili kwa ajili ya kunisaidia.
Kwa hiyo ina maana toka unaumwa mpaka leo hamna dawa zozote ambazo umetumia? Haujatumia.
Hamna zaidi ya panado kwa ajili ya kichwa. Mishipa inauma huku kote huku. Huku kote huku naumia.
Da, aisee, pole sana.
Asante.
Pole sana, pole.
Nishapoa. Latifa, nimekuwa mtu wa matatizo. Maana hata bora ya kule nilikotoka. Huku naona kama yamezidi. Maana mpaka kufikia hadi hali ya kuwa kipofu sio kazi ndogo.
Baba, mama mkwe sio mtu wa kawaida.
Huyu kukonki.
Sio kwamba mnamrushia lawama tu mama mkwe.
Harushiwi lawama wala nini, ni kweli kabisa.
Okay, pole sana dada Latifa, pole sana, pole sana.
Asante. Jaribu kuangalia macho yanauma.
Pole sana. Na kwa hii hali ulionayo, labda turudi katika swala la chakula. Unakula vizuri kabisa na unashiba na unapata hamu ya chakula kabisa?
Kusema ukweli, yani sijui nikwambieje hata. Kuhusiana na chakula, yani chakula kwangu imekuwa sasa hivi ni kitu ambacho naweza nikala saa nyingine, yani kidogo tu limradi nisife. Kwa sababu nikifikiria haya mawazo na hali nilokuwa nayo mwenyewe, nilikuwa naona, nilikuwa na macho yangu, lakini sasa hivi imefikia hadi hatua mimi sioni mimi. Kwa hiyo hata kula sio kama nakula, ninakula tu limradi nisife.
Da, mtazamaji, huyu ni dada yetu Latifa akiwa katika hali yake ya simanzi sana baada ya kuwa na shida ya macho. Tunaendelea kufuatilia, lakini yeye lawama kubwa anamrushia mama mkwe wake kuwa ndiye chanzo cha yote. Endelea kufuatilia, tupo naye hapa leo, atatujuza nini kinachoendelea. Pole sana dada Latifa, pole sana. Pole sana Latifa, pole sana. Kwa hiyo kuhusu chakula umesema unakula ili mradi unakula kwa sababu ni muhimu, lazima ule, ila hamu ya chakula yenyewe haupati kabisa.
Ni kweli kabisa. Hamu ya chakula mimi sina kwa sasa hivi. Nakula ili mradi nisife, sababu na majukumu mengi sana. Na hapa nilipo na kiumbe. Kwa nisipokula tena nitakiletea kiumbe matatizo. Kwa nakula ili mradi nisife.
Una kiumbe kwa maana kwamba mimba ulionayo inakulazimu ule. Aisee, pole sana Latifa. Lakini kwa hali ulionayo, kwa nini usitumie njia hata mbadala kumwambia dada yako kwamba nenda kanitafutie dawa hata kwa mjomba, nenda kafanye hivi? Kwa nini unakaa tu unasubiri unameza panado na una maisha yanaendelea? Kwa nini usisubiri mjomba yeye ndo akaja? Kwa nini usiondoke wewe ukamtuma dada akaondoka yeye kama yeye kwanza akaenda?
Mjomba yeye amedai kwamba leo anafika. Kwa hiyo kama mjomba anafika mimi sina shaka na hilo. Na kwa sababu alikuwa hajaja hizi siku mbili kwa ajili alikuwa anatafuta dawa yangu mimi ya kunisaidia. Kwa hiyo naamini atakapofika hili tatizo litaisha.
Okay, sawa. Lakini dada Latifa, nikurudishe nyuma. Tunafahamu kuwa chanzo cha haya yote ni wewe na mjomba wako kwenda kumwaga zile dawa. Kuna dawa mlienda kumwaga kwa mama mkwe wako. Sasa leo utuambie ukweli, Ukweli wa zile dawa zilikuwa ni dawa kwa ajili ya lengo lipi? Kwa sababu mlisema luka, mama akagoma kuruka. Ninyi mliruka, mjomba naye akaruka, wote mkavuka, lakini mama mkwe aligoma kuvuka, akasema hizi dawa sio nzuri. Kidogo tuambie, labda zile dawa ndio sababu kubwa ya wewe kuwa hivi.
Hapana. Zile dawa ni dawa na ilikuwa kwa ajili ya kiapo. Yaani mama mkwe yeye kwa ajili alikataa kwa sababu ana maafa yake. Ila mimi pale nilimuonyeshia mfano kwa sababu nilikuwa najua kabisa haina madhara yoyote. Na mimi chanzo cha kuwa hivi naweza nikasema ni yeye, kwa sababu baada ya sisi kutoka pale siku zile, ile dawa tuliacha pale pale mlangoni tukidai kwamba yule mama akitoka kama kweli na yeye ana madhara itamzuru. Yule mama hakutoka, kama una kumbukumbu. Kamsubiri mpaka mwanae kafika. Baada ya mwanae kufika, yule mama alichokifanya yeye kajifanya katoka sijui na maji ya baraka, sijui vitu gani, kwa sababu mimi siku zile wakati tumeondoka pale na mjomba tulivyodai tumeondoka, sisi hatukuondoka. Tulienda nyumba ya jirani tu tukawa tumekaa tunaangalia chezo linavyoenda. Kweli baada ya pale yule mama alivyotoka anadai ametoka na maji sijui ya baraka. Lakini yale hayakuwa maji ya baraka. Mjomba anadai kwamba yale ni maji. Yani ni vitu vya kusikitisha kwa kweli. Wanajua wenyewe hao wachawi. Yaani yule mama ni mshirikina mpaka akapindukia. Maana mjomba kadai yale sio maji ya kawaida. Na ndio maana alikuwa anajiamini hawezi kufanya lile tendo mpaka mwanae ambaye wanashirikiana afike. Kwa alipofika, alipomwagia yale maji, wakajitapa pale kwamba wao sio wamemwagia maji ya baraka, wanamwamini Mungu, wakiwa wanaamini kabisa yale matatizo yatanirudia. Kwa ajili yale maji waliomwaga pia sio ya kawaida. Na mimi si nilijitia kimbelembele pale kujifanya naruka na kurudi. Kwa hiyo na maana walivyomwagia yale maji, yale matatizo yakawa yamenirudi mimi, wakanimwagia ili yanirudie mimi, kwamba mimi wao waonekane wema, sisi tuonekane kwamba ni wabaya. Vile vitu tulivyoenda navyo pale vimeturudia wenyewe, ndivyo ilivyokuwa. Lakini mama mkwe wangu sio mtu mzuri.
Lakini kuna nakumbuka kipindi anamwaga maji yale, maji ya baraka, kuna maneno alikuwa anatamka. Vimrudie wenyewe, viwarudie wenyewe, viwarudie wenyewe.
Kwa sababu eli mnakuwa kama mnauliza vitu ambavyo mnaviona na mnavishuhudia. Umeelewa eh? Yaani vitu mnaviona na mnakuwa mnavishuhudia. Yaani mimi kuwa kipofu, mnaona kabisa ni yule mama ndo kanifanyia haya matatizo. Sababu pale sisi tulienda kabisa kidini. Mjomba wangu yule pale sio kama ni mganga wa matunguli au mganga wa nini. Ni mganga ambaye amesoma dini. Yaani tunaweza kusema ni ustazi. So mganga kama tunavyotamka sisi. Ni mtu ambaye ameishika dini kuliko hata yule mama jinsi anavyosema ameshika dini. Yule mama ana dini wapi na wapi? Yaani yule mama hata siku moja mimi tangia naanza kuingia kwenye familia, hata kwenda kwenye hilo kanisa wala huyo msikitini sijawahi kumuona. Lakini nimeshangaa pale kusema katoka na maji ya baraka. Kayapata wapi hayo maji ya baraka? Ina maana ni mambwanga yake ambaye anayaweka ndani ndo alokuja akamwaga pale ili mimi anirudie. Kwa sababu anajiamini. Kwanza mtu anayejiamini unamuona. Ndo kama yule mama, kwa sababu tulimuita akakataa. Ina maana alikuwa anajua kabisa litakalojiri ni lipi. Ila sisi tulikuwa bado hatujalifahamu hilo kwa sababu tunamtegemea Mungu.
Kwa hiyo hata wewe mwenyewe ulikuwa haujui kwamba ile dawa ya mjomba ipo kwa ajili ya kufanya kitu gani.
Mimi dawa ya mjomba ilikuwa iko kwa ajili ya kiapo kwamba kama hujafanya hichi kitendo litakuja kukurudi, litakuja kukutokea jambo lolote lile. Sasa mimi hapa sawa, labda limenikuta ile naweza nikaambiwa lile jambo limenirudia. Hapana. Naomba watu msiishi kwa kukariri hivyo. Yule mama vitu alivyotoka navyo ndani, kwanza kwa nini yeye akatae kuruka kama mimi nilivyoruka? Yeye alitakiwa aruke kama mimi nilivyoruka, Alafu baadaye akamwagia yale maji kuvunja zile nguvu, si ndio? Kama ni za kichawi kweli tulikuja nazo sisi. Alafu angalia ile nguvu inamrudia nani kati yangu mimi au yeye. Lakini kumbuka yeye ile dawa hajaruka. Ile dawa yeye hajaruka kwa yeye na yale maji aliyokuja akamwagia yeye hawezi kupata madhara yoyote.
Aisee, kazi kweli kweli, kazi kweli kweli. Bana. Mtazamaji, huyu ni Latifa, lakini tunarudi kwenye chanzo kujua ni kwa nini mpaka amekuwa na matatizo makubwa haya ya kutokuona. Tunarusha lawama kwa mama mkwe. Latifa, una haki ya kumlaumu mama mkwe?
Kwa kweli ninayo. Namlaumu, sijui ni kitu gani nilichomkosea mimi huyu mama mpaka kiasi cha kunifanya mimi kuwa hivi. Kama nimemkosea basi mimi ni mtoto, anisamee. Anisamee tu kwa kweli, kwa sababu mimi ni mtoto, sio kwa mateso haya. Hamna nguzo kubwa kwa mwanadamu kama macho. Yaani bila macho huwezi kufanya kitu chochote. Ni bora angenipa maradhi mengine yote, lakini sio macho. Naomba niondolee hii shida niliyokuwa nayo. Anionee huruma mtoto wa mwenzie, na mimi ni mwanamke kama yeye. Isitoshe na kiumbe nimembeba tumboni. Anionee huruma, niache. Nateseka mwenzie.
Pole sana, lakini mama mkwe pia naye anakulaumu. Anasema Latifa hana nidhamu, Latifa ana kiburi, Latifa ana dharau. Unamjibu nini mama mkwe kule alipo? Na anajua atakuwa anakusikiliza mpaka hivi sasa.
Mimi sina dharau, sijawahi kumdharau mtu hata siku moja. Yaani hata siku moja. Ila baada ya haya yote kutokea, yataongeleka mengi sana. Ila ilikuwa ni haki yangu kwenda kuongea naye, kwa nini aniloge? Mimi sina matatizo naye, wala mimi yani sina matatizo yoyote, naonekana nina dharau. Ila mimi sina dharau na wala sijawahi kumdharau hata siku moja. Isipokuwa nilikuwa namwambia tu ukweli ili aniache na maisha yangu, mimi nimechoka kulogwa logwa. Ila sasa ndo haya yamenikuta. Naonekana nina dharau, simuheshimu, ila mimi namuheshimu vizuri sana.
Okay, dada Latifa, asante, endelea na mapambano. Kikubwa tunaweza tukasema ugua pole. Mtazamaji, hivyo ndivyo tunavyomaliza kazi yetu, ni kukujuza na kutaarifu nini kinachoendelea. Ngoja tumtafute mama mkwe, tutamtafuta mjomba, watatujuza nini kinachoendelea na nini hatima yake. Asante, endelea kwa pamoja nasi.